Ndio, tupo, walikuwepo, wataendelea kuwepo.
Makofi kwa Basai.
Waandishi wa habari mliopo hapa ndani, wazee wangu wote wa kata ya Makwale na mama zangu wote mliopo hapa kutoka kwenye kata ya Makwale. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali cha kuwepo mahali hapa leo tarehe 5 majira haya. Lakini pili ni washukuru nyinyi wote kwa kukubali wito. Nilizungumza na mwenyekiti jana majira ya jioni, sikudhani kama tunaweza kufanikiwa kukutana leo asubuhi. Nawashukuru kwa nini? Kwa sababu pamoja na kwamba tunakuja kukabidhiana hizi kadi za bima, lakini umekubali. Pengine mngesema taarifa tumeipata kwa kuchelewa, lakini wote mmehudhuria. Ni jambo kubwa sana la ushirikiano. Wazee wangu, mama zangu wa kata ya Makwale, mimi nasimama kwa niaba ya mkurugenzi wa kampuni ya Basai mwanenu ndugu Baraka Ulimboka Mwamengo. Leo tarehe 5 amenituma nije kwa niaba yake, mimi pamoja na timu niliyoongozana nayo tuje tukabidhi bima ama kadi za bima ambazo yeye kupitia kampuni yake alionelea ni vema kwa wazee, kwa wazazi wote wilaya yetu ya Kyela angalau hata kwa kiasi wapate hizi bima za afya ziweze kuwasaidia. Wazee mupo?
Tupo, walikuwepo
kwenye hospitali zetu za huku kwenye kata kwa maana ya dispensary na vituo vya afya, lakini hospitali ya wilaya. Kwa hiyo ukipata bima hii, wao wanaita bima ya afya iliyoboreshwa, una uwezo wa kwenda kutibiwa hospitali yoyote ndani ya wilaya ya Kyela, hata mkoani unaruhusiwa kwenda kuitumia. Kwa hiyo si jambo tu la mwaka huu. Mwanenu ndugu Baraka Ulimboka Mwamengo amenituma niwaambie kwamba bima hizi pamoja na kwamba ni ya mwaka mmoja mmoja, lakini kampuni yake ya Basai General Supplies Limited itaendelea kufanya hivyo kwa kila mwaka zote na kuwafikia wazee wote ndani ya wilaya ya Kyela. Bima hizi wazee wangu na mama zangu, muda wake ni mwaka mmoja na zimeshalipiwa. Hapa nilikuja na risiti za benki, nimemwonyesha Mheshimiwa Mwenyekiti, ameziona. Kwa hiyo zimelipiwa tangu wiki iliyopita. Na viongozi wenzako wa baraza hili la ushauri la wazee mtaendelea na taratibu zingine za namna ya kuzigawa. Lakini niwashukuru sana, niwapongeze sana kwa kufika. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Ni katibu wa baraza hili la wazee la ushauri kata ya Makwale. Namshukuru sana kampuni ya Basai Mwamengo kwa kazi anayoifanya, na Mungu aendelee kumbariki, tuwe pamoja, wala hatutamtupa kamwe kwa kazi anayotufanyia, maana anatupa uhai wetu. Asanteni sana.
Naitwa Goni Robert Mwangomo, ndiye mwenyekiti wa baraza la ushauri la wazee la kata hii ya Makwale. Napenda kumshukuru sana mkurugenzi wa Basai Baraka Ulimboka Mwamengo kwa kazi anatufanyia. Kwanza ametulimia barabara, ametujengea shule, ametupa madawati Lakini pia si wazee ametukatia bima ya afya kwa ajili ya uhai wetu. Aendelee kuwa na nguvu na afya nzuri. Mungu ambariki sana.
Wazee mupo?
Ndio, tupo, walikuwepo, wanaendelea kuwepo.
Uzee na kuzeeka Uzee na kuzeeka
haukwepeki. haukwepeki.